Ya kumtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatukana kwenye mitandao, anavunjwa moyo, anaathiriwa, vinatukana vyombo vya ulinzi na usalama. Tabia hiyo tuikabili sisi kwa maombi. Natangaza kwa mkoa wa Mwanza, marakizi zetu, vituo vyetu, natangaza na naagiza wilaya zote 7 tusomeni Halal Badri 4444. Natangaza wilaya zote. Mimi ndio shekhe wa mkoa, nimepewa nafasi na mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Tanzania ni vipande 26, kimoja nimekatiwa mimi nikisimamie. Na haki ya kuwalinda Waislamu wa Mwanza, na haki ya kuilinda nchi yangu. Silaha yetu si ni dua, sio kutukana. Natangaza saumu kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi tutamaliza. Kila kituo kileta hesabu ya Halal Badri ngapi, na hizo Halal Badri tunatia nia yoyote mwenye kumkusudia kwa ubaya Rais Samia Suluhu Hassan apite na Halal Badri. Mungu anajua mahala pa kumweka. Hakuna woga tena. Silaha zitoke sasa. Ningekuwa siko juu ya mimba ningewaambia tumeelewana, lakini mimba inanizuia kusema hivyo. Lakini najua tumekubaliana. Kina mama, na ninatoa wito kwa wafanyabiashara wetu wa Kiislamu na hata kwa wa Kiislamu, viongozi wetu mko hapa wengine, tusaidieni tutimize nia hiyo. Tunataka tufunge siku 4, tupeni iftari, tupeni daku, sadaka yenu hiyo. Tunapomwambia rais, tunaviombea vyombo vya ulinzi na usalama, Mungu aviongezee nguvu. Unalalamika tu, watu wanatekwa, toa suluhisho. Suluhisho, sisi tuna silaha ya maombi. Sasa tuombe ili hao wanaotekwa, kwa sababu wanawakwepa polisi, wanawakwepa usalama wa taifa, tuongezee nguvu usalama wa taifa. Tunaongezea nguvu gani? Maombi. Na hii ya maombi ya safari hii ya Mwanza ni balaa. Halal Badri, Halal Badri 400, 4444. Na ninaziomba mamlaka siku ya Alhamisi, mkurugenzi yuko hapa, mkuu wa mkoa anatusikia, tunataka tuisomee pale Gandhi Hall, ndio tutamalizia dua yetu Halal Badri. Mashaka wote muwepo, zawia zote ziwepo, wenye kuweza kutuletea vichinjwa tupeni. Tumechezewa muda mrefu. Yule rais lazima alindwe. Anatukanwa leo mpaka na watoto wake wanatukanwa. Mtoto wake, unajua rais, nataka niwaambie watukufu wa Uislamu, alitawala anaitwa Obama, Barack Hussein Obama, ni raia wa Kenya asili yake. Alipotawazwa tu kwamba amechaguliwa kuwa mgombea, sio rais, kuwa mgombea, bibi yake alikuwa Kenya pale, alipelekewa ulinzi. Bibi sio mtoto. Rais anaongoza nchi. Unapomkera mtoto wake unamuumiza, atashindwa kuwafanyia Watanzania mambo, atashindwa kutujengea madaraja ya Busisi ambayo ni neema kwetu Watanzania wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Atashindwa kutujengea barabara. Nilikuwa namsikiliza mkongo mmoja anasema, nyie Watanzania, nyie Watanzania msicheze na amani. Sisi hatuna barabara ya kutoka mkoa kwenda mkoa na wilaya kwenda wilaya. Sisi Tanzania unaenda mahala popote. Sasa tumuombee dua rais. Wale ambao wako tayari kufunga, tumeagiza kwa muda wa siku 4 profaili zetu zote za simu iwekwe picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwa maana tuko kwenye saumu kwa ajili yake kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Na nyinyi Waislamu, vijana wa Kiislamu, mko kwenye mitandao mnashiriki kuudhalilisha Uislamu. Huko mitandaoni mnatukana mashehe zenu, mitandaoni mnawaadhiri mashehe wenu, na nyeti mnataka mashehe wapangiwe hotuba na wanasiasa. Mwanasiasa anasimama anawaambia mashehe au viongozi wa dini, kesho ni siku ya Eid, semeni hivi, na viongozi wa dini waende wanasema hivyo. Sisi sio mashehe wa hivyo. Hii BAKWATA nyingine shehe. Mimi shehe wa mkoa najitambua, sipangii hotuba na mwanasiasa. Wengine wanasema, oh, siku hizi hotuba zaidi tunaitoa siasa. Hapa kuna siasa? Hapa tunazungumzia maslahi yetu.
Mnamchezea rais. Sasa dua yetu itakuwa na nia zifuatazo. Naomba mnisikilize. Tutaanza kufunga siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi tutamalizia Gandhi Hall. Tunaomba Waislamu wote, wasiokuwa Waislamu, njooni kwa mapenzi mema ya nchi yenu, tuombe kwa pamoja. Lakini kisomo kitachotumika ni Alalbadri 4444 na tutasoma Yasini. Tutasoma Yasini 7000. Tutagawana kwenye vituo vyetu, marakizi zetu, misikiti yetu, mkoa mzima tutazihitimisha pale. Nia ya kwanza ni kumwombea rais. Nia ya pili tunaviombea vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu avipe nguvu, Mungu avipe uwezo, haya yote yanayotokea waweze kuyadhibiti. Nia ya tatu tunaombea uchaguzi kama ilivyopita miaka mingine, upite kwa salama na amani. Nia ya tatu tunakiombea Chama cha Mapinduzi. Sio siri, mimi sio mwanasiasa wala sina chama, mimi kiongozi wa dini, vyama vyote vya kwangu, lakini chama hichi kimetawala kwa miaka 60, nchi ina amani. Hiyo tu amani inatosha. Nendeni Libya, watu wanamkumbuka Gaddafi leo. Tutakiombea Chama cha Mapinduzi. Nia ya nne, tutaviombea vyama vyote vya siasa vilivyoko nchini. Mungu avibarikie, viendelee kufanya kazi vizuri, visaidiane na CCM. Hatubagui, lakini CCM tunaiombea dua maalum, Mungu akidumisha, kwa sababu kimetulea miaka 60, hakuna fujo. Alafu mimi siogopi habari ya mtu kusema sema, tunasimama kwenye haki. Na nia ya tano, tutaombea viongozi wetu wote. Wajua rais anasaidiwa na makamu wa rais, rais anasaidiwa na waziri mkuu, rais anasaidiwa na naibu waziri mkuu. Lakini tutaliombea bunge, tutaziombea mahakama, lakini tutajiombea mmoja mmoja, kila mtu kwa shida yako na haja yako. Wewe ushawahi kusikia Al-Badri 4000? Tunaingia pale kupiga Al-Badri 4000. Hata kama una shida nzito kupita kitu chochote itaondoka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na tutauombea mkoa wetu wa Mwanza. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa raha na furaha, uwe mkoa wa kheri, uwe mkoa wa baraka.